Ndugu zangu, ajali ilivyotokea akiwa yeye na dereva wake Bwana Rubango wakielekea Dodoma, ghafla basi la Makara ambalo lilikuwa linakuja Arusha likawa lina overtake gari nyingine. Kwa hiyo wakawa magari yanatazamana uso kwa uso. Katika kukwepana, ajali hii mbaya sana ikatokea katika eneo pale la Mdori karibu na Mizani katika kule wilaya ya Babati. Baada ya ajali ile, kulikuwa kuna gari pale la TANROADS katika eneo la Mizani ambalo lilikuwa liko pale kikazi. Walichukua uamuzi wa haraka sana kuwasaidia majeruhi, na waliadhani kwamba Babati ni karibu zaidi kuliko kuja huko Arusha. Kwa hiyo wakamchukua marehemu na dereva wake kuwapeleka Babati, lakini kutokana na hali jinsi ilivyokuwa, wakaona wapite kwanza katika kituo cha afya cha Magugu ili majeruhi wapate kwanza huduma ya kwanza na baadaye waendelee na safari kwenda Babati kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini walipofika pale katika kituo cha afya cha Magugu, zikiwa juhudi mbalimbali zinaendelea kufanywa kuokoa maisha ya hawa majeruhi, ambazo juhudi hizi kwa kweli, ndugu zangu wana Arusha, kwa niaba yenu naomba nimshukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara na Katibu Tawala wa Mkoa wa Manyara na Mganga Mkuu wa Mkoa wa Manyara, kwa sababu ajali ilipotokea, dereva wa marehemu Kwitega alimpigia dereva wangu kwamba tumepata ajali sasa hivi. Kwa hiyo mimi muda ule ule nikawapigia simu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Manyara. Kwa hiyo wakawahi kwenda pale Magugu, lakini wakati wanafika pale ndugu Richard Kwitega akawa amefariki dunia. Ndugu zangu, ni msiba mkubwa sana kwa sisi wana Arusha. Uaminifu katika utendaji wa kazi, lakini la muhimu zaidi tunajifunza upendo kwa wenzako. Kwitega vitu vyote hivyo alikuwa navyo, na tumeambiwa na viongozi wa dini mara nyingi siku za mwanadamu kuishi ni chache, lakini wanadamu tumekuwa tuna chuki za ajabu miongoni mwetu, chuki za ajabu, majungu ya ajabu, fitna za ajabu, lakini ndani ya sekunde kinatokea kile kilichomtokea mwenzetu. Tupendane ndugu zangu. Richard, nenda ndugu yangu, nenda, na sisi wote tuko nyuma yako. Nenda kakae upande wa kulia wa Baba, na sisi utuandalie makazi yetu, tunakuja. Nenda Richard, ndugu yangu, nenda Richard. Nilikupenda sana Richard. Ndugu zangu wana Arusha, tupeane pole wote, Peane pole wote, tumwombee mwenzetu. Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na aiweke mahali pema peponi. Wote tulitoka kwa udongo na tutarudi kwa udongo. Msiba huu ni mkubwa sana, lakini nawaomba ndugu zangu, msiba huu utuimarishe wana Arusha, usitugawe na kusitokee watu wakasema maneno ambayo ya kutuvuruga. Tumesikia hapa watu wanasema na vitabu vya dini vinasema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hicho ndicho tunatakiwa tuseme. Kusiwe na sababu zingine ambazo hazina msingi. Tulimpenda sana Richard, lakini Mungu amempenda zaidi. Isitoshe tu kusema asante Mungu, mpokee mwenzetu. Msiba huu ni wa mkoa wa Arusha, lakini nataka niwaambieni ndugu zangu, msiba huu ni wa kitaifa. Katibu tawala yeyote anakuwa ni miongoni mwa watendaji wakubwa katika taifa, na msiba huu umewagusa serikali. Serikali yote imeguswa na msiba wa ndugu yetu Richard Kwitega. Lakini kama msiba huu ulivyotugusa sisi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alimteua kushika nafasi hii umemgusa zaidi. Mheshimiwa Rais, msiba huu umemgusa zaidi. Na ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba yenu wana Arusha kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye katika kuungana na sisi wana Arusha katika msiba huu mkubwa ametoa mchango wa usafiri wa ndege wa kumsafirisha marehemu Richard Kwitega kwenda Mwanza. Mheshimiwa Rais ametoa ndege ya serikali Fokker 50 ambayo tutaitumia leo kwenda na mwenzetu Mwanza kwa ajili ya kupumzisha kwenye nyumba yake milele. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wana Arusha anasema asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, asante sana. Ndugu zangu wana Arusha, tutaondoka hapa saa 9. Kama mlivyoambiwa, mazishi yake yatafanyika kesho katika kijiji cha Ngoma kule Sengerema. Lakini marehemu aliamua kufanya makazi yake pale mjini Mwanza, maeneo ya Busweli. Pale ndio amejenga nyumba yake. Leo tutakwenda Mwanza ili marehemu alale kwenye nyumba yake pale Mwanza kwa mara ya mwisho, na kesho asubuhi tutavuka kwenda Sengerema kwa ajili ya kumlaza katika nyumba yake ya milele katika kijiji cha Ngoma.
Asante, asante, asante kwaya, samahani kidogo. Kwaya, samahani kidogo.